Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni Young Africans ambao wamefika hapa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya safari kuelekea mkoani Mwanza kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unakwenda kupigwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 kamili za alasiri, mchezo ambao ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hao ni baadhi ya staffs wakishuka. Huyo ni kocha Cedric Kaze na staffs wengine wa Young Africans wakizidi kuteremka kwa ajili ya safari usiku huu wa huyo ni Djigui Diarra, goalkeeper wa klabu ya Young Africans, the screen protector, nyota wa taifa wa Mali akiteremka kama hivyo ulivyomuona. Fiston Kalala Mayele, Congolese International, naye akiteremka hapo kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza. Ametaradadi kweli kweli, na nyota wengine kadha wa kadha ambao bado hujawaona wanazidi kuteremka mmoja badala ya mwingine. Heritier Beneza Makambo huyo hapo naye akiteremka kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza. Nyuma yake anafata Baka huyo Heritier Makambo huyo anazidi kuondoka. Cedric Kaze naye kapita. Tuisila Kisinda the Speed Man naye ameteremka kwenye basi hilo kama unavyoona. Dickson Ambundo pia naye ni mmoja wa nyota ambao wanaelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jesus Moloko pia yumo, hajaachwa kabisa, yupo sambamba na wenzake. Farid Musa Malik pia yuko hapo akishirikiana na nyota wengine kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Zawadi Mauya Gift naye akitemka kwenye gari hapo. Bado nyota wako nazidi kutajia hapa mmoja baada ya mwingine kwa wote ambao wanateremka, na hichi ndio kikosi ambacho Yanga wanakwenda nacho mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dickson Job, Dickson Kazi, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar, naye huyu akiteremka hapo. Kibwana Shomari, nyota wa zamani pia wa Mtibwa Sugar. Dennis Nkane, nyota wa zamani wa Biashara United. Vijana hawa wadogo wafupi media wenyewe wanapenda kujiita hivyo, pia wamo kwenye safari ya kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Gael Bigirimana, nyota wa zamani wa Newcastle United ya nchini Uingereza, naye huyo hapo akiongozana na Feisal Salum, Zanzibar Finest, Juma Shaban pia akipita hapo. Joyce Lomalisa Mutambala naye yumo kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kinaelekea. Yannick Bangala the MVP yumo pia kwenye kikosi, pasina kumsahau Stephen Aziz Ki, the Key Master, mmoja wa nyota ambao walifanya vizuri sana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo msimu huu kwa kupachika goli moja la foul, naye yupo nyota ambao wanaelekea mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold. Unayemwona hapo ni Bernard Morrison akiwa na mtangazaji pia wa Mpenja TV aliyepita Alwata Abdulaziz kwa ajili ya safari BM3 kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu. Hao ni wachezaji wa Young Africans kwenye msafara kwa ajili ya kuingia ndani kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport hapa Dar es Salaam. Kama unavyoona wako wachezaji mbalimbali wote, kikosi ambacho kinakwenda kumenyana dhidi ya Geita Gold pale Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba Jumapili saa 10 kamili za alasiri. Mchezo huu unakwenda kupigwa na umeona hapa nyota Royce Lomalisa Mutambala akiwepo pia na nyota wengine kadha kadha, Farid Musa Malik namuona hapa pia Stefan Aziz Ki the Key Master, nyota wa zamani wa Access Mimosa, Bernard Morrison ngumu sana, ni mmoja wa nyota ambao wapo kwenye kikosi kwa ajili ya kuelekea Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold. Nikumbushe tu mchezo huu kama Young Africans itapata ushindi ni moja ya alama ambazo zitakuwa muhimu sana kwake kwa ajili ya kuzidi kujikita kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Feisal Salum pia yupo kwenye kikosi na nyota wengine kadha wa kadha. Matumaini ya wanayanga wengi ni kwamba Geita Gold anakwenda kupoteza na Young Africans kutoka na ushindi wa alama 3 kwa ajili ya kujikita zaidi kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Stephen Aziz Ki huyo akiwa ni mmoja wa watu ambao wako kwenye msafara wa kuelekea Mwanza kumenyana dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.